Na leo hii nataka kukupeleka moja kwa moja ufahamu jinsi waripota wetu wanavyofanya mambo wakiwa katika shughuli zao za nje. Ungana nasi kutoka sasa hadi tamati, na haya ndiyo makala yao maalum.
Sasa ni wazi ya kwamba wananchi wanaitaka kanisa likawe
Mgogoro wa dhamana katika mahakama ya Kiambu yanaashiria mvutano mkali baina ya haki ya kina... Unaona sasa nimesahau. Mgogoro wa dhamana katika mahakama ya Thika yanaashiria mvutano kati ya haki za waandamanaji kote nchini. Mashirika ya
Leo hii tunaangazia mchezo kubwa itakayokuwa kati ya Chelsea na MetLife.
Naam, ni aje wadau kwa mara nyingine kwa anza tena. Huyu ameconfuse.
Wananchi wamekashifu ukosefu wa fedha wa HELB wakisema.
Ongezeko la viwanda mjini Thika imeweza kuongezea
Bei ya mafuta duniani. Wacha kutoa huyo hapo.
Oh my God.
Siongei kwa nguvu. Na mbona mmekuja kuniangalia na mlikuwa huko mkirekodi zenyu?
Kauli ya Rais Ruto imezua hisia mseto huku baadhi ya wananchi wakilaumu mikakati ya serikali.
No.
Kwa sasa kuna mvutano kati ya serikali na wakazi wa Makongeni, kaunti ya Kiambu kuhusiana na kujenga nyumba nafuu. Wakazi hao wanalalamika kuwa hawakuhusishwa na wana hofu juu ya
Ni wazi kuwa kuhakikisha usalama katika taasisi za serikali nchini Kenya, hasa katika jimbo nasahau.
Waziri Aden Duale ame Ni wewe. Aya, pole basi, ya mwisho. Ya mwisho katoni.
Who are you?
Wananchi wanataka haki huku viongozi wa upinzani wanasisitiza uwajibikaji wa
Oh my God!
Wabunge 40 wanasema ni ngumu sana kumtetea Rais Ruto. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Trevor Eric Kenywa.
Let him cook! I said let him cook!
Wananchi wanasema kuwa mitandao ya kijamii husaidia katika mawasiliano na pia ina madhara kama habari za uongo. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Claire Nyokabi.